Asante sana. Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo atafuatiwa na Mheshimiwa Juma Omar Kipanga, naibu waziri mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuniahidi kunipatia chuo cha VETA kwenye jimbo la Ubungo, kwa sababu huwezi kuwa na kiwanda cha pili kwa ukubwa cha kutengeneza nguo kinaajiri zaidi ya watu 4,000, unacho pale EPZA kubwa kuliko zote Tanzania ipo pale, na naibu waziri wa anayeshughulikia kazi anafahamu, alishafika pale. Kwa kuna vijana wengi. Kwa nashukuru sana kwa kuniahidi kwamba tutashirikiana tupate chuo cha VETA kwenye jimbo la Ubungo, hususan kata ya Makuburi ambapo ina high concentration ya viwanda hapa Tanzania. Jambo la pili ambalo nataka ni Mheshimiwa Spika niongeze sauti yangu ni kwenye swala ambalo waheshimiwa wabunge wengi wamelichangia kwa hisia kubwa, swala la lugha ya kufundishia. Na kwanza nianze kwa kuungana mkono kabisa na jinsi ambavyo sera imependekeza, nadhani ipo sahihi kabisa kwamba lugha zetu mbili zitatumika kufundishia, Kiswahili kwenye ngazi ya chini na Kiingereza kwenye ngazi ya inayofuata. Na swala la mjadala hili huwa lina sehemu mbili tu. Kuna swala unaweza ukajadili kwa kuzingatia uzalendo wa lugha na utamaduni, hiyo ni sawa pia, au wanaita cultural romanticism. Lakini unaweza ukajadili pia kwa kuangalia taaluma. Nadhani sisi hapa kwa maana ya sera tunaangalia taaluma, na kuangalia taaluma tunazingatia kupanua wigo kwa vijana wetu, lakini pia hali halisi. Hali halisi ni nini? Moja ni makosa kudhani kwamba Kiingereza ni lugha ya wakoloni. Ilishaisha siku nyingi. Waingereza wapo milioni 67 tu tunapozungumza, lakini duniani hapa kuna watu bilioni 1 wanaotumia Kiingereza kama lugha ya kwanza. Kwa hiyo Kiingereza kuwa lugha ya koloni kiliisha siku nyingi. Ndio maana kuna Kiingereza cha West Africa, Kiingereza cha South Africa, Kiingereza cha Kenya, Kiingereza cha Scandinavian, ikuonyesha kwamba Kiingereza kwenye lugha ya ukoloni kilishaondoka. Lakini sikiliza takwimu zifuatazo. 53% ya tovuti kwa maana ya website zote duniani zinatumia lugha ya Kiingereza. Lugha ambazo zinafuata ni chini ya 10%. Kwa mfano, Kichina hiki ambacho hapa nikizungumza sana hapa 2% tu. Kifaransa 4%, Kirusi 6%, Kijerumani 6%, Kihispaniola 5%, Kireno 3%. 53% ipo kwa lugha ya Kiingereza. Hiyo nakwambia kwamba lugha ya Kiingereza inaendelea kuwa lugha ya taaluma na biashara duniani. Ndio maana Lufthansa ambalo ni shirika kubwa la ndege lipo Ujerumani. Na Ujerumani ni taifa ambalo ni very conservative kwenye lugha, lakini waliamua kubadilisha polisi yao mwaka 2010 kufanya kwamba lugha ya Lufthansa ni Kiingereza kwa sababu ndio lugha ya biashara. Kwa hiyo tuondoke kwenye uzalendo wa lugha. Hii sio lugha tena ya wakoloni. La pili, katika nchi 10 zenye mfumo bora wa elimu Afrika, na zizungumzia Seychelles, Mauritius, Afrika Kusini, Botswana, Kenya, Cape Verde na Namibia. Nchi 7 zinatumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia na 3 zinatumia Kiarabu. Hizi ni Algeria, Tunisia na Misri. Lakini pengine niwape mfano wa karibu. Hapa Afrika nchi ambazo zinasemekana kwamba ni bora kwa elimu ni Seychelles, ni Mauritius. Na zinafanana na sisi kwa sababu wana lugha yao. Seychelles na Mauritius lugha yao ni Creole, ndio lugha ya taifa. Lakini lugha yao ya kufundishia ni Kiingereza. Kwa hiyo ukiingia mtaani hutasikia Kiingereza, ni Creole. Lakini kwa Seychelles wanaanza na Creole mpaka primary kama sisi. Wakifika sekondari all the way ni Kiingereza. Mauritius wenyewe tangu awali wanaanza na Kiingereza all the way. Lakini ndio nchi ambazo tunazungumza zipo bora katika swala la elimu. Nchi 47 duniani zinatumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia. Kwa hiyo sio kadhani ni hapa tu. Na nchi 143 duniani Kiingereza ni somo la lazima. Lakini tazama kwa hapa Tanzania, nikupe takwimu hii na uisikilize kwa makini sana hii.
Ukichambua takwimu za matokeo ya darasa la saba ambao tunatumia Kiswahili miaka mitatu iliyopita. Sasa shule ukiangalia pale, kwa mfano Dar es Salaam, ukichukua shule 50 za juu Dar es Salaam ambazo zimefanya vizuri, shule ya kwanza mpaka ya 50, zote zinatumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia, ikiwemo shule ya msingi Olympia ya serikali ambayo ni moja ya shule ya serikali ambazo zinatumia Kiingereza. Hiyo maana yake nini? Hatuwezi kulaumu Kiingereza kama ndiyo chanzo cha wanafunzi kufeli. Sio kweli, kwa sababu shule za msingi tunatumia Kiswahili, lakini tafuta shule ya msingi bora utakuta ni za Kiingereza, tunatumia Kiingereza. Hilo sitaki kusema. Lakini tunapoandaa mitaala tunaangalia factors nyingi. Moja ya msingi ambayo lazima uzingatie, mtaala wowote lazima uzingatie matakwa ya wazazi. Wazazi wanataka nini? Na tuna takwimu mbili hapa. Kabla shule za binafsi hazijapamba Tanzania, Watanzania middle class wengi mkiwepo wabunge hapa, mlikuwa mnapeleka watoto wenu Uganda na Kenya. Mlikuwa mfuati elimu, mlikuwa mnafuata Kiingereza. Baada ya shule kuanzishwa hapa wamerudi. Lakini takwimu ya pili, tulishafanya utafiti kati ya mwaka 2015 mpaka 2017. Tuliuliza wazazi, ungetaka watoto wako wafundishwe kwa lugha gani? 63%, yani wazazi 6 mpaka 7 kati ya 10 walisema wanataka watoto wao wafundishwe kwa Kiingereza kuanzia awali mpaka chuo kikuu. Na utafiti wa mwaka jana wa karibuni unaonyesha kwamba ni 70%. Kwa hivyo ukiwa waziri wa elimu, unapotengeneza mtaala, huwezi kutengeneza mtaala ambao upo mbali na matakwa ya wazazi. Wazazi ni sehemu muhimu sana kwenye swala la elimu. Nazungumza nini Mheshimiwa Spika? Nachosema hapa, hakuna shaka kwamba lugha ni nyenzo muhimu sana kwenye swala la elimu, na ni muhimu watoto na walimu watumie lugha ambayo wanaijua. Lakini lugha huzaliwi nayo, lugha unaipata kwenye mazingira. Hili ni jambo la msingi ambalo lazima tuzingatie. Kwa hivyo, na hatusemi hakuna tatizo la lugha Tanzania, la Kiswahili na Kiingereza lipo, ni kubwa. Lakini jambo la msingi, hutatui tatizo kwa kulikimbia, unalitatua kwa kulikabili. Na haya nataka nipendekeze Mheshimiwa Waziri, maadamu sera imeshaelekeza hivyo, hatua mbili lazima ichukuliwe. Hatua ya kwanza, lazima tukubali kwamba tuna changamoto kubwa sana ya walimu kwenye somo la Kiingereza, kwa maana ya idadi na hata ubora wao. Sasa nchi zingine walifanyaje? Na mimi nimepitia pitia. Walipoamua kwenda mfumo ambao tunataka kwenda nao, walikiri tatizo, lakini la pili waliamua kufungulia milango. Na mimi nataka nishauri kwamba serikali itumie nafasi ya uwepo wa protocol ya hii ambayo tunazungumzia ya free movement of labor. Tumeshafungua East Africa. Sisi tunauza Kiswahili. Sisi ndio wababe wa Kiswahili katika bara la Afrika. Lakini wapo wenzetu ambao tutangulia kwenye Kiingereza. Tufungulie mipaka miaka 5 mpaka 10. Waje walimu hapa kutoka ndani ya nchi za Afrika. Waje walimu hapa wa Kiingereza. Wakati tunawapelekea Kiswahili, tunakaribisha walimu wa Kiingereza. Ndani ya miaka 5 mpaka 10 tatizo hili litakuwa limeisha. Nadhani ni jambo la msingi. Kwa hiyo tuombe Wizara ya Elimu, lakini pia ofisi ya Waziri Mkuu, pale kwenye ofisi ya kamishna wa leba, kwa sababu wapo very rigid pale, kupata vibali vya kazi ni kazi ngumu sana. Kwenye swala la elimu lazima mlipitie upya, tu relax ili tupate walimu wengi wa somo la Kiingereza kutoka nchi zingine. Itakuwa ni hatari sana Mheshimiwa Waziri, tukabadilisha sasa, tukabaki na sera ambayo tunayo kutumia Kiingereza, halafu tusiwe na wafundishaji wazuri wa Kiingereza. Itakuwa ni hatari kwa nchi. Itakuwa ni hatari kwa nchi, tutakuwa tumetwanga maji kwenye kinu. Kwa swala moja muhimu, tuwekeze sana kwenye swala hili la walimu wa somo hili la Kiingereza. Na la mwisho, nataka kusisitiza kwamba hakuna shaka tunakipenda Kiswahili chetu. Tunachosema ni kwamba watoto wa Kitanzania hapo walipofika Lazima wawe na Kiingereza kizuri, Kiswahili kizuri. Na itafika mahala hata kitabu kitakuwa kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza. Akisoma akimidi principal haielewi, anafungua Kiswahili. Hata mtihani ukija hakuna tatizo lolote. Anapewa mtihani upo kwa Kiingereza, upo kwa Kiswahili. Akiona anaweza kujibu kwa Kiswahili vizuri, anapewa kwa Kiswahili. Wala hakuna sababu. Muhimu ni kwamba maarifa yapatikane kwa lugha mbili hizi, Kiswahili na Kiingereza, na lugha isiwe kikwazo kwenye kupata elimu. Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja na niwashukuru waheshimiwa wabunge kwa jinsi ambavyo walirejea kwenye ripoti yetu kwenye swala. Asante sana.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tunao wageni wawili.